Kabla ya ibada ya mazishi kuanza, ITV ilishuhudia baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam, ndugu jamaa na marafiki wakiwa nyumbani kwa marehemu Mapunda tayari kwa ajili ya kusubiri muda wa ibada, huku taratibu za kuaga mwili wa marehemu zikiwa zinaendelea kama kawaida nyumbani hapo. Katika ibada ya mazishi iliyofanyika katika kanisa la Katoliki Tegeta jijini Dar es Salaam, ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali ambao walikuwa karibu na marehemu wakati wa uhai wake, akiwemo mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi, ambapo pia mzee Filipo Magani kwa niaba ya marafiki zake marehemu amesema marehemu alikuwa ni mtu mwenye msimamo, upendo na upeo wa mbali, huku akiishi kwa kumtegemea Mungu.
Ya kuwapa elimu. Unaweza kuachia mali, lakini hiyo haikupi uthibitisho kwamba mali hiyo utaitunza. Lakini ukiachia elimu, unakuwa umewachia mtaji wa kudumu katika maisha yao yote, na hii alifanya kwa bidii zake zote.
Akihubiri kanisani hapo, Padri Josephat Msuya amesema kifo si ukuta wa kuziba matumaini ya mwanadamu, bali ni daraja la kuunganisha wanadamu na Mwenyezi Mungu. Hivyo msiba unapotokea katika jamii isiwavunje moyo na kuvunja imani za waumini katika kuendelea kumwamini Yesu Kristo. Familia marehemu imetoa shukrani zao kwa wote walioshirikiana nao katika msiba huo, pamoja na wale waliojitahidi kuokoa maisha marehemu wakati wa uhai wake. Adolar Barnabas Mapunda alifariki Machi 29 katika hospitali ya Hindu Mandal alipokuwa akitibiwa baada ya kusumbuliwa na saratani ya tumbo, na amezikwa katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Ameacha mjane na watoto watatu, mmoja wa kike na wawili wa kiume, na wajukuu wawili. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina.